Habari ambazo zinaendelea kuumiza vichwa vya Watanzania baada ya mvua kubwa iliyonyesha kwa masaa machache tu mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania. Mimi naitwa Shobodundo Mbea Mfukunyuku wa Ngende Media. Habari ambazo zimetufikia mkoani Lindi, Lindi mjini, mvua kubwa iliyonyesha kwa masaa machache tu imeleta athari kubwa baadhi ya sehemu mbalimbali, hususan ya Lindi mjini, maeneo ya Magogoni ama mtaa wa Magogoni. Wakazi wa maeneo ya Magogoni wamekutwa na changamoto ama athari na mvua iliyonyesha kwa masaa machache tu, lakini maji yamekuwa mengi baadhi ya maeneo ya Magogoni. Wengine wanasema kwamba mvua imekuja ndogo, lakini maji yamekuja mengi baada ya maji hayo kutoka kwenye milima iliyokuwa huko maeneo ya Mtanda na maji kushuka kufikia hadi maeneo ya Lindi mjini. Jeshi la polisi kikosi cha zimamoto kilifika maeneo hayo, lakini pia kuweka ulinzi na usalama kuhakikisha amani inapatikana na raia wanakuwa salama kwenye maafa hayo ya maji ambayo yametoka huko milimani. Mengi ambayo yanazidi kuumiza vichwa vya Watanzania, mvua hizo zinazoendelea kunyesha. Lakini pia wakazi wa maeneo haya wametoa malalamiko mbalimbali kwamba mali zao zimeharibika, lakini pia wanaambiwa maeneo ambao wanakaa ni maji yanapita kila mwaka, na mvua zinapozidi kuwa kubwa, basi maeneo hayo hukumbwa na maji mengi ambayo yanaendelea huko kusini mwa Tanzania. Ripota wetu ametuletea habari yote inahusiana na mvua zinazoendelea huko kusini mwa Tanzania.
Si ndio alikaa muda mrefu kule? Shaka ile.
Inataka kugeuka hiyo. Inataka kugeuka gari hiyo tope. Che. Yeye atoka yeye geuka. Yeye atoka sasa wawili. Yeye atoboa.
Si ndio alikaa muda mrefu kule? Shaka ile.
Inataka kugeuka hiyo. Inataka kugeuka gari hiyo tope. Che. Yeye atoka yeye geuka. Yeye atoka sasa wawili. Yeye atoboa.